Kwenye nini? Kwenye yani ziweze kuwa milionea in dollar, in dollar. Kwa hiyo ni malengo makubwa sana, malengo makubwa sana. Tuendelee kuwa pamoja. Kazi yetu ukishafanya maamuzi, tunakusupport, tunakumentor, tunakumonitor, tunakuguide, tunakufundisha until you get where you want to be, mpaka unafanikiwa. Kwa hiyo hayo ndo malengo yetu makubwa, lakini hatuishii hapo. Tunakufundisha nini? We mentor you on what? Tunakufundisha kitu gani? Tumeona fursa, nimekuambia tuko kwenye ulimwengu wa kidijitali. Kwa hiyo kuna biashara ambazo zinaendelea humu duniani but watu hawako aware kabisa. Kwa mfano biashara forex, commodity, stock, indices, blockchain, cryptocurrency, network marketing, money. We teach you about money. Tunakufundisha kuhusiana na pesa, na pesa inaenda kwa mwenye anayoihitaji. Ikija kwako ikakukuta uhitaji, inasepa. Kwa hiyo pesa inakuja kwa muhitaji. Kwa hiyo ukiwa huku tunakwambia weka malengo makubwa, kwa sababu pesa itakuijia endapo umeamua kufanya nini, kufanya hii biashara. Hakuna namna, lazima ufanikiwe, lazima uweze kupata pesa. Financial freedom tunakufundisha uelewe kwa namna gani unatakiwa kuwa na uhuru wa kipato uweze kwenda mbele, kwa namna gani unaweza ukatengeneza pesa kutokana na kuongea. Tuko kwenye ulimwengu wa teknolojia, hauuzi chochote, lakini unavyomfundisha mtu njia ya kutengeneza pesa kwa kutumia teknolojia ambazo zipo, basi unatengeneza pesa, kwa sababu kampuni tunazozipromote zimetupa opportunity hiyo ya kutengeneza pesa na kuwa milionea. Kwa hiyo tukisemaga familia 1000 kuwa milionea in dollar, people wanashangaa. Wengine waga wananifuataga inbox, kweli madam, hii 1000 kuwa milionea in dollar, is it possible kuwa milionea in dollar? Yes, it's possible with network marketing. Kwa hiyo kaa vizuri unisikilize, nikwambie ni kwa namna gani it is possible wewe kuwa milionea. Kingine, blockchain ni technology, ni system, ni teknolojia. Kwa kifupi tunasema kwamba ni nini? Ni internet phase 2. Internet ya kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya information. Tumepata email, tumepata FB, tumepata namna gani ya kufanya conversation ya habari kwa haraka sana. Lakini kwa sasa hivi blockchain system imekuja in terms of value. Ina keep information ambazo ziko encrypted. Inatunza pesa ambayo iko encrypted, ambayo huwezi kuifanya chochote, huwezi ku multiply, huwezi kufanya nini, huwezi kuiforge, huwezi hivi printing wana double print, lakini kwenye system hii huwezi ku double. Kwa hiyo ni system ambayo iko secure. Nini maana ya blockchain? Tunasema kwamba ni daftari la kumbukumbu la kidijitali ambalo linarekodi miamala ya kutuma na kupokea pesa automatic. It is between two users, ni kati ya watumiaji. Watumiaji ni wawili, hamna government intervention, hamna tax, hamna nini, ni just two people, sender na receiver au buyer na seller. Kwa hiyo that's why money era ambazo zimetunzwa kwenye blockchain zinaitwa cryptocurrency, encrypted, yani pesa ime keep current value, ndio maana ya cryptocurrency. Na pesa ya kwanza ni Bitcoin. Tunaenda kufundishana ni kwa namna gani tutengeneza hela kutoka indices, kutoka stock, kutoka commodity, kutoka forex, vyote. Na forex ni nini? Kwa kifupi ni kununua na kuuza pesa online, mtandaoni, natengeneza faida. Pesa ya nchi fulani na pesa ya nchi fulani zinatofautiana thamani, basi kwenye kuzibadilisha ndimo wanavyotengeneza nini? Pesa. Sasa ninakwenda moja kwa moja kukufundisha financial freedom, uweze kuelewa ni kwa namna gani unatakiwa kuwa na uhuru wa pesa. Usitengeneze pesa ambayo utashindwa kuicontrol. Lazima ujipange kwenye maisha. Humu duniani kuna njia nne za kutengeneza pesa. Tunasema kwamba ni cash flow quadrant. Upande ina cash flow right and left. Right anapatikana business owner na investor, na left anapatikana employee na self employed. Nini maana ya mwajiriwa? Mwajiriwa ni mtu yoyote ambaye anabadilisha nguvu kazi na muda wake ili kufanya kazi aweze kupata kipato. Na watu hawa duniani wako 60%. Na self employed ni yule mtu ambaye anapenda kufanya kazi mwenyewe, wako 35%. Wote hawa wanatengeneza pesa, sio kwamba watengenezi pesa, ila walichopungukiwa ni financial freedom, muda tunaita leverage wa kuspend pesa zao. Tuchukulie mfano daktari aliyeamua kujiajiri. Daktari aliyeamua kujiajiri Maana yake kazi yake, profession yake inamhitaji awepo ili aweze kufanya nini? Kutengeneza pesa. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Anatengeneza pesa lakini hawezi kuzitumia. Lakini huo, je, huo ndo mpango wa Mungu? Kosa muda wa kutumia pesa uliyoitafuta kwa jasho lako? Sio. Hapa ninakufundisha financial freedom ili ujue kwamba sehemu gani kuwekeza ni kitu cha muhimu. Investor ni mtu gani? Anayeruhusu pesa yake ifanye kazi bila yeye kuwepo. Ina maana gani? Anaitwa risk taker. Yaani maana yake anaruhusu, anawekeza kwenye biashara ya mtu afanye kazi, yule mtu amlipe. Sasa huyu mtu ana financial freedom kwa sababu anapokea malipo kutoka sehemu mbalimbali ambapo amewekeza, basi ana muda wa kuzispend. Na hao watu ni 1% duniani. Kwa hiyo na hii ni roadmap mimi inanisaidia mimi kama mimi na mwingine ambaye anapromote ajue kwamba tunadili na community gani. Community 95% sio wawekezaji, lakini wawekezaji ni 1% tu. Business owner ni 4%. Business owner ni mtu anayemiliki system inafanya kazi. Kama ameweza kumiliki kampuni, anaajiri kuanzia mkurugenzi mpaka huku chini kabisa. Kwa hiyo which means system iko on place, inafanya kazi on behalf. Na mara nyingi investor anapata opportunity kwa business nani? Kwa business owner. Hapa najua tumeelewana. Sije ukafungua duka Kariakoo au ukawa na biashara ya vitenge ukasema kwamba I'm a business owner. No, wewe unaitwa self employed. Kwa hiyo hapo ukatofautishe. Sasa ninakwenda kukufundisha moja kwa moja kwa namna gani wewe unaweza kubecome investor kwenye kampuni moja ya kimataifa ambayo imewafanya watu mamilionea mpaka sasa hivi, wengine wameshakuwa mabilionea kwenye currency ya nchi yao. Hii kampuni inaitwa OMEGAPRO. Kampuni ya OMEGAPRO, OMEGAPRO ni nini? Kwanza ni kampuni ambayo imespecialize kwenye trading. Ina trade nini? Ina trade vyote hivyo nilivyokufundisha: forex, cryptocurrency, indices, commodity, stock, yani vyote hivyo ina trade. Na kutrade maana yake ni nini? Ni kubuy na kusell. Una buy na kusell nini? Cryptocurrency au pesa za kawaida au share au commodity. Nikizungumzia commodity nazungumzia bidhaa kama mafuta, bidhaa kama madini. Hizo bei zake zinavyokuwa zinapanda na kushuka, watu wanatrade, wanatengeneza nini? Wanatengeneza pesa. Ndiyo biashara inayofanya. Lakini anafanyaje sasa huyu OMEGAPRO? Kwa lugha nyingine, yeye amekuofa tu, amekupa platform ambayo inakuconnect live na watu maprofessional ambao wamesomea, madokta wa kutrade. Unaconnectiwa na madokta au na marubani wa kutrade hizo pesa. Your money, pesa yako iko safe 100%. Na kumbuka, haidili na biashara za kitoto, inadili, tunazungumzia 6 trillion, 6 trillion, yani trilioni 6 za Kimarekani. Wewe unavolala ukaamka ujue zimezunguka kwenye hilo soko. Ni mzunguko wa pesa wa trilioni 6 kwenye forex, ni mzunguko wa pesa wa bilioni 100 kwenye cryptocurrency. Hizo ni US dollar, sio Tanzania shilling. Tukiweka kwenye Tanzania shilling ni majanga, calculator zisome. Kwa hiyo wewe na wewe unapata opportunity pesa yako iweze kuingizwa kwenye biashara, iweze kuingizwa kwenye huo mzunguko na wewe uweze kufanya nini? Kufanikiwa. Lakini OMEGAPRO sio kwamba ni kampuni ndogo, ni kampuni ambayo imesambaa duniani kote. Makao makuu yake yako Iceland, yapo UK, na ni kampuni ambayo ina benki yake inaitwa OMP Bank. Sawa, iko United Kingdom. Hii benki iko nanili UK. Kwa hiyo iko regulated na Financial Conduct Authority na imetupa sisi fursa kutrade na maprofessional traders au na mabrokers, lakini hawaishii hapo. Hawa nanili traders expert wanapatikana Hong Kong. Mpaka sasa hivi imeweza kusambaa, ofisi ziko London, ziko St Vincent ndio huko huko UK, ziko Dubai, ziko Singapore, ziko Hong Kong. Kwa hiyo hiyo ni OMEGAPRO. Mpaka Afrika bado hatujawa na ofisi, ndio tunatakiwa kufanya kazi kwa nguvu sana. Lakini ukweli kuhusiana na OMEGAPRO, mpaka sasa hivi mimi hapa nipo kwenye biashara, nina mwaka mmoja sasa. Nimepata matunda yote ya OMEGAPRO ambayo niliambiwa, lakini nikakubali kufanya na nikapata matunda hayo. Mpaka sasa hivi client 400,000 wako happy, including me, niko na furaha sana. Mnaweza hicho ndicho ambacho nawahakikishia kwa kuwekeza kwenye hii kampuni, na imesambaa nchi 100. Kwa hiyo hawa matrader wetu ni maprofessional, wana trade fiat currency, yani pesa za makaratasi, cryptocurrency, vile vile na e-banking, online e-banking. Unavyowekeza kwenye OmegaPro unakuwa wakala. Imagine umekuwa wakala kwa ajili ya kuearn commission. We call it commission, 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 commission. Yani pesa isiyokuwa na kodi kwa lugha nyingine. Kwa hiyo upo kwenye ulimwengu wa biashara za kimataifa, yani umepata opportunity kuwa kati ya mmojawapo ya kwenye biashara za kimataifa ambazo zinafanya watu mabilionea, mabilionea wote duniani unaowajua biashara zao ni hizi, na wewe unapata fursa ya kuwa part of this billionaires industry. Kwa hiyo karibu sana OmegaPro inavyo close day ina trade, wanavyo siku inavyoisha 78% ni faida imetengenezwa. Kwa hiyo there is no way ile waliokuguarantee kukulipa wanakulipa kila siku, ambao tayari mmeshaanza kulipwa nyinyi wenyewe ni mashahidi. Hakuna siku wala tarehe ambayo nilishawahi kumiss bonus yangu, haijawahi kutokea. Kwa hiyo this is good company, I'm telling you. Lakini huwezi kuzungumzia kitu kizuri bila kuwajua watu wanaomiliki hicho kitu kizuri. Huyu baba anaitwa Andreas Zagas. Huyu ndiye CEO wa OmegaPro. Lakini vile vile professional yake au background education, yeye ni mwanauchumi na ni system engineer. Kwa hiyo kama uko hii system unaweza ukawa shahidi. Hii system sio system ya kuzingua zingua yetu unataka kurudi login, sijui umegoma, sijui umefanyaje, unless otherwise huyo sehemu ambayo haina mtandao. Tunazungumzia Maxim, motivation speaker, certified coach worldwide. Kwa hiyo wewe kama una matatizo ya ubongo ya kufikiria, unafikiria vitu vinaingia na kutoka, muone Maxim. Atakumenta, atakunoa mpaka utaingia kwenye mstari. Kwa hiyo huyu baba yupo kwa ajili hiyo. Dirawa, huyu ni Mjerumani lakini ni forex trader ambaye amefanya na yeye, lakini amesema no, this time around I don't need headache. Ninachokihitaji ni kufanya na our profession. Kwa hiyo walichokipurchase ni artificial intelligence ambayo imekuwa wameipartnership na maprofessional, kila kitu kinaendelea. Kwa hiyo wamekuwa successful na hawajaishia hapo, wamewarecommend kwenye Forbes magazine, Daily News ya London. Hivyo vyote ni kwa sababu ya kwamba jinsi gani walivyokuwa successful kwenye hii biashara. Lakini kuna huyu Tunman Paulo, huyu ni sales manager, sales executive ambaye kuhakikisha kwamba networkers wanafanikiwa. Kwa hiyo anytime any moment ukimhitaji ameisha kufikia kuhakikisha kwamba what do you need, umekwama wapi. Kwa hiyo tunafanya kazi na watu wanaojielewa. Tunasema hivi, kila kitu kinafanikiwa au kinaanguka kwa sababu ya nini? Ya uongozi ambao uko on place. Lakini tusiishie hapo tu. Hawa wamefanya kitu kimoja, wamekuwa fair kwamba tunakuconnect live na tunachokifanya ili uelewe kabisa tumepata faida, tumepata hasara, wewe uelewe kabisa kwamba hapa mimi nimeshapata faida na hasara. System iko live ya kutrade. Kwa hiyo unaona kila kitu mpaka sasa hivi OmegaPro imegrow zaidi ya 480%. Na wewe ujue kwamba kumefanyika nini, risk diversification. Era yako inayo trade, umewekeza $1,000 leo, kinachoingizwa kwenye trading ni 16% tu, nyingine inabaki kama cash. Ndivyo hivyo walivyofanya risk diversification, they will remain in market forever. Na wao wanakuambia kwamba tumekuja kwenye market kama solution ya online business, na haitakaa itokee, inakwenda kutengeneza historia. Na people ambao watajiinvolve na OmegaPro, there is no way they will become millionaire because we are here to stay. Hivi imagine unasikia kauli kama hiyo kutoka kwa mmiliki wa kampuni, unajisikiaje? Kwa hiyo mimi kama mwekezaji nina full confidence 100% na kinachoendelea. Lakini tuone sasa uelekeo wa OmegaPro tangu imeanza. Uelekeo wa OmegaPro ilianzishwa mwaka 2018. Wakaanza wanafanya wenyewe, walipoona wamekuwa successful wakasema this is time to bless others. Wakaamua mwaka 2019 wakaingia public.
Market ikawa imegrow sana, ikagrow maeneo ya Latin America, Africa, wa Nigeria wenzetu ambao walianza muda mrefu, wao ni mashahidi. Kwa hiyo mwaka 2020 hii market ikaweza kuendelea upande wa Europe na Asia. Yaani hao ni OmegaPro, wanaendelea kuconnect, wanaendelea kuconnect nchi na nchi, nchi na nchi, wanaendelea kuconnect. Lakini vile vile mwaka huu ikabecome institution trader. Kwa hiyo ninavyoongea na wewe, this is a biggest platform in the world. Yani imagine, yani kwa mfano mwingine naweza nikakwambia hivi, OmegaPro is like Amazon. Amazon inavyo connect buyer na seller ili waweze kuuza vitu vyao kwa bei rahisi, kwa nini hivyo. Kwa hiyo na sisi this platform is here, imetuconnect na professional traders tuweze kupata mema yote ya kutokana na stock market duniani. Kwa hiyo we are going to be billionaire, ni sisi tu wenyewe. Haya, mwaka huu wa 2020 ndio ikalaunch cryptocurrency trading kwenye system, na ndio tukaanza kuwekeza kwenye Bitcoin. Unawekeza Bitcoin na unalipa Bitcoin. Imagine, this is the biggest platform. Kwa hiyo mwaka 2021 ikafungua benki yake, ikalaunch benki yake worldwide. Yaani ninavyokuambia, kila mwekezaji wa OmegaPro atapata kadi yake ya Mastercard. Sasa hivi walionazo ni Black Diamond, wako wanazitesti kwa sababu wamezitengenezea security, kwa sababu wamezitengenezea app kama security. Kwa hiyo wako wanatesti kuhakikisha wanavyo launch kwa kila mtu iwe iko vizuri, iwe haisumbui. Na tutakuwa tuna uwezo wa kubuy na kununua kila kitu kutoka kwenye OmegaPro. Na uwezo wa kutoa hela yangu CRDB nikaweka OmegaPro, nikatoa OmegaPro nikaingiza CRDB. Simple like that. Hicho ndicho kitu ambacho kinakwenda kutokea OmegaPro. Lakini vile vile inafanya mikutano, global event worldwide. Kuna mkutano ambao utafanyika Latin America, kuna ambao utafanyika Dubai na kwa Masilva. Kwa hiyo machampion ambao mko hapa, mkazane sasa ili tuweze kuwa pamoja kwenye hizo safari. Kama unajua uko mahali hapa ulishawahi kuwa na ndoto ya kusafiri, this is your time. This is your time kusafiri na OmegaPro. Mwaka 2022 watafanya nini? Watalaunch new financial product ambayo inahusiana na mambo ya real estate, loan na smart contract. Kwa hiyo unaona, yani imewekeza kwenye technology, imewekeza kwenye nini? Kwenye technology. Lakini vile vile itakuwa na regulated hedge fund. Hedge fund ni system ya kutrade share kama mnavyoona DSE stock market, ambako unaweza ukakuta share zote za hapa Tanzania, makampuni yote yanayouza share yako huko. Kwa hiyo na hedge fund itakuonesha makampuni yote ambayo yanauza share, global company like Google, Facebook, makampuni makubwa. You will be able to buy share and sell shares. Kwa hiyo this is a big company. Lakini vile vile imelenga kuwa na memba milioni 3 ifikapo mwaka 2010 na 2020. Roadmap inaendelea, tunaendelea na roadmap yetu. Roadmap yetu ya mwaka 2023 maana yake ni nini? Hii kampuni inajiprepare sasa kuwa na hii Frankfurt Exchange. Vile vile itaendelea kufanya nini? Kupanua market yake, stock market humu duniani. Tusishangae na Tanzania wanakuja wanasema okay, let us stay in Tanzania nini nini nini, ni sisi wenyewe tu kuna nini. Lakini memba milioni 2 watakuwa wanafanya nini? Wote watakuwa wanatumia benki ya OmegaPro. Okay, machampion tuko pamoja. Kwa hiyo kama nilivyosema, tupo kwenye nini? Tupo kwenye hii, wako hapa au wamewarecommend duniani kwamba ni successful entrepreneur, business owner, entrepreneur successful kwenye Forbes, kwenye Yahoo, kwenye London Daily News, kwenye Business for Home, nenda everywhere, unaweza ukajua kwamba unafanya kazi na watu wa design gani. Hao ndio OmegaPro. Sasa wametuofa sisi vipi opportunity? Opportunity tuliopewa na OmegaPro ni imeanzia vifurushi $100 tu. Kwa hiyo ndio maana nasema ni kampuni pekee ambayo imekupa uwezo wewe wa kufanya kazi, wa kuweza kuwekeza mtaji wako na ukagrow mara tatu ya pale ulikowekeza. Kwa hiyo anayeweka 300,000 na anayeweka 260,000 anapata 780,000. Lakini kumbuka kila package ina fee ya shilingi 75,400.
Kwa hiyo anayewekeza 1,300,000 anapata 3,900,000. Anayewekeza 2,600,000 anapata 7,800,000. Anayewekeza 7,800,000 anapata 23,400,000. Anayewekeza milioni 13 anapata milioni 39. Anayewekeza milioni 20 point 20 hiyo anayewekeza hizo anapata 62,400,000. Anayewekeza milioni 26 anapata milioni 77. Ladies and gentlemen, yani sijui utawekeza wapi upate hizi hela, I don't know. Kwa hiyo kifurushi cha mwisho kabisa ni cha dola 50,000 ambayo ni sawa na milioni 130, utatengeneza milioni 390. Hii ndio fursa. Kwa hiyo utatengeneza kwa siku, utatengeneza kwa mwezi, hivyo hivyo. Lakini unavyoacha bila ku withdraw mwisho wa mkataba unakuwa hivyo. Lakini good news ni kwamba Omegapro haijakuzuia ku withdraw. Wewe ukihitaji hela yako unafanya nini? Una withdraw. Ukiwa na shida una withdraw, hakuna namna. Lakini wewe unavyoiacha ikamilishe mkataba wa miezi 16 uliopewa, ndivyo unavyopata nini? Asilimia hizo 300 kama walivyokuahidi. Lakini good news, mimi nipo kwenye hii biashara, nimekuambia nina mwaka mzima sasa na zaidi. Kwa hiyo pakeji zangu miezi 13 ambazo sijawahi kudraw zimefika mwisho, 300% nimerenew. Kwa hiyo you can imagine kwamba unadili na watu wa design gani. They promise less, they deliver more. Kwamba wanachokipromise ni kichache, lakini wanachokideliver ni kikubwa. Nimekumbuka nimekuambia kwamba wanafanya na trading za Bitcoin. Kwa hiyo hizi hapa ni package za Bitcoin. Kujua thamani ya Bitcoin siku hiyo yani siku hiyo unayotaka kuwekeza ndipo utapata price ya Bitcoin 0.05 inasemaje kwa Tanzania shilling, unaiwekeza 0.01 inasemaje, 0.05 inasemaje, lakini unachokiwekeza Bitcoin unazoziwekeza na zenyewe unapata mara tatu. Tena hii ni mwaka mmoja, miezi 12. Mkataba ni miezi 16, lakini miezi 12 kama hujatoa umeshapata mara tatu ya Bitcoin ulizofanya nini, ulizowekeza. Kwa hiyo wapendwa wangu mlio mahali hapa, msirudi nyuma kwa namna yoyote. Hakikisha una hela inazubaazubaa, kuja weka Omegapro, pata mara tatu. Wewe weka ndoto zako kubwa. Imagine mtu kama nilivyokuambia, mtu mwenye milioni 26 tu anatengeneza milioni ngapi? Anatengeneza a lot of money. Milioni 26 anatengeneza milioni 70. Kwa hiyo ni hela nyingi sana, milioni 78. Kama mtu una ndoto yako, ulikuwa unataka kujenga kanyumba kako kafahari fahari hivi au kigari chako kizuri zuri hivi, hey, yes, weka malengo, weka malengo, songa mbele. Only one year it is enough. Huku tunasema hivi, weka malengo ya mwaka mmoja yashughulikie mambo ya sepe. Hai, hiyo ni upande wa wawekezaji. Sasa tuone, je, sisi waongeaji ongeaji, Na mimi nimekualika hapa ili na wewe muongeaji ongeaji kama mimi, ili upate crazy money za kila wiki, kila wiki, kila wiki lazima upate crazy money, eh? Kila wiki endapo ukiamua kufanya nitakachokufundisha. Lakini hii hapa ni trend ya Omegapro jinsi inavyomaliza mkataba. Miezi 8 inakuwa imekamilisha 100%, miezi 12 imekamilisha 216%. Hela yako kiganjani unakuwa umepata. Watu sio mbali hata kidogo. Sasa twende kipengele kingine. Hiki mimi ndo ninachokipenda kuliko hata hayo mengine yote ambayo nimewafundisha. Kipengele hichi ambacho kina kila mtu anayewekeza Omegapro anakuwa wakala wa hii benki. Na kazi ya wakala ni kulipwa commission. Tunalipwa commission inaitwa direct sale, tunaitwa commission inaitwa network team bonus, tunaitwa commission inaitwa leadership pool, tunaitwa commission inaitwa 70-30 rule. Bado kuna commission nyingine ambayo inakusaidia kukupa bonus hizi zote tena, ambayo ni ile ya kuupgrade. Mteja anavyokuwa kwenye system aka-upgrade kutoka kifurushi kimoja kienda kingine, yule aliyemuingiza anapata tena direct bonus, anapata tena network bonus, anaingia tena hapa, anaingia tena hapa. Kwa hiyo there is a lot of money. Leadership, kuna rank. Basi twende moja kwa moja tuanze na direct sale. Commission unalipwa shilingi ngapi? Unalipwa 7%. Twende moja kwa moja. 7% hiyo kivipi? Hiyo 7% unayolipwa maana yake ni nini? Umeweka dola umeweka sorry, Umeweka 1,900,000, basi wewe 1,300,000 utalipwa 91,000. Anayeleta mteja akaweka 2,600,000 anapata 182,000. Anayeweka milioni 7 anapata mteja akaweka 7,800,000 unapata 546,000. Anayeweka milioni 12 unapata 900,000. Hiyo inaitwa commission na ndugu yangu. Yaani hii hamna cha chenga. Tunasema hamna kukwepesha. Hamna kwepa kwepa huko na kwepa kwepa nini? Kitu kinakuja kama kilivyo. Anayeweka 20,800,000, basi aliyemleta anapata 1,456,000. Umeweka milioni 26, ameweka, unapata milioni 1. Kwa hiyo hivyo kama mnavyoziona 1,820,000. Hivyo hiyo inaitwa nini? Direct commission. Kwa hiyo maana yake tuashumu sasa huyu ni mimi, nikamleta Esa Shapa, nikamleta Isa. Nitapata 7% kutoka kwa Isa, nitapata 7% kutoka kwa Esha Shapa. Lakini system haishii hapo tu. Inakuja kunileta kwenye bonus nyingine inaitwa network bonus. Sasa Esha na Isa wote wakaleta watu wao na wenyewe. Hii ndio network team bonus tunayozungumzia, unayopata 10%. Na 10% ya upande ambako kuna point kidogo ndiko unakopata. For example, huku kuna point 5,000 na huku kuna point 3,000. Utalipwa 10% ya point 3,000. Sasa kinachokuja kutokea ni nini? Hii kuna bonus nyingine hii niliyokuambia kwamba ni 70 to 30. Hii nayo ni bonus. Tunaashumu malipo yote ya network direct bonus zote zinalipwa siku ya Jumatatu. Na sisi kwetu huku tunasema happy Monday, happy Monday, happy Monday. Sisi hatunaga blue Monday hata siku moja. Ni happy Monday. Kila Monday sisi tunacheka kwa sababu tumeingiza watu kwenye biashara, basi tumelipwa commission. Sasa ashumu kwamba wewe umetengeneza dola ngapi? 1,000 kwa wiki. System inachokifanya 700 zinaingia kwenye e-wallet, alafu 300 zinaingia kwenye passive wallet. Sasa kazi ya passive wallet ni nini? Ni wewe kulipwa tena 10% kila mwezi, 10% kila mwezi kwa miezi 12. Unatengeneza faida nyingine ya dola 360. Wakati huo dola 300 yako iko pale pale. Ndivyo hivyo hii OMEGAPRO ilivyo ya maajabu. Na ita maajabu 10 ya OMEGAPRO. Lakini sasa nikufundishe kwa namna gani wewe utakuwa milionea. Ukisikia mtu anajisifu na OMEGAPRO amekuwa milionea, ndio kama hivi. Hii naomba unisikilize tuende pamoja. Tunaziita siku 90 za mafanikio, kama endapo unafanya unachofundishwa na endapo ukifanya hichi ninachokufundisha. Ni siku 90 za mafanikio, ni projection ya kukuonesha wewe kwa namna gani unaweza ukawa milionea ndani ya siku 90. Umeingia wiki ya kwanza, umeleta watu wawili wakaingiza 1,300,000, 1,300,000. Maana yake ule mlinganyo ukabalance. Wewe utalipwa 130,000. Na wale watu wawili wakaingiza watu wenye same package kama hii.